Praise God, haleluya wapendwa, tunamshukuru Mungu wa upendo, mwenye neema, mamlaka na uwezo. Yeye Mungu anayetujali siku hadi siku, mwenye upendo unaodhihirika kwetu, ulinzi wake unaonekana, upendo wake unaonekana kwetu, rehema zake, msamaha wake, neema yake inatufurika. Ushukuriwe Mungu wa upendo, wewe uliyetupenda tujakupenda, wewe uliyemtoa Yesu kwa ajili sisi tukombolewe, ukazipokee sifa na utukufu. Wewe ni Mungu wa pekee, Mungu wa neema, Mungu wa upendo. Tunakushukuru kwa kipindi chetu cha Amka na Bwana, kipindi ulichotupa mwenyewe Bwana. Tunahitaji kuanza kila kitu tukikitia mikononi mwako. Uwepo wako katembee nasi, neema yako na rehema zako vikatutangulie kwa kila tunachokifanya, katika jina la Yesu, amen. Wapendwa, ni mimi Apostle Simon Claude. Mungu awabariki zaidi na Mungu awainue. Napotaka kutuandikia au kutuuliza swali lolote, tuandikie +254 791 33 2005, +254 79 1 33 2005. Bila kukawia sasa, kwa siku yetu ya Alhamis tunaenda kusoma kitabu ni cha Mwanzo sura yake ya 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Amen. Haleluya. Katika mpango na kusudi la Mungu, Mungu alihitaji kumbariki Abraham na kuliinua jina lake na kumfanya kuwa baraka kwa wengi, bali sehemu aliyokuwa anaishi ilikuwa sio sehemu maalum kwa baraka ambazo Bwana ameandaa. Jina aliyotakiwa kupewa lilikuwa haliko sehemu maalum. Kuinuliwa kwako kunahitaji maongozi ya Mungu. Unaweza kuwa umeianza biashara tangu ngali mdogo au miaka mingi iliyopita, mpaka unang'ang'ana hauoni faida. Sometime panahitajika maongozi ya kuhama na kuanza nyingine. Unaweza kuwa umefanya kazi sehemu, lakini hiyo kazi haikufaidi. Sometime unahitaji neema ya Mungu ya kukuongoza na kwenda sehemu nyingine, kwa kuwa mafanikio yanaendana na places, mafanikio yanaendana na sehemu. Ndio maana Mungu alimwambia, toka kwenye nchi yako na nyumba ya baba yako uende katika nchi nitakayokuonesha. Kuna nchi nimeandaa ambayo nitaifanya jina lako liwe likubwa. Kuna nchi nimeandaa ambayo itakuwa ni baraka yako wewe. Basi kutii ni zaidi ya dhabihu za mapumbafu. Ibrahimu hakung'ang'ana, akatii sauti ya Mungu, na ndipo kuinuliwa kwake kumeonekana. Sometimes tunahubiriwa, tunalipokea neno la Mungu, ni sawa, lakini kitu kikubwa zaidi ya yote ni kulitii hilo neno nalolipokea kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo hapa kuinuliwa kunatokana na neno la Bwana, lakini tena na kutii. Ibrahimu angeyasikia haya na akasema kwamba ana agano la Mungu na anabaki hapo alipo, jina lake angebadilishwa, hangepokea kuinuliwa. Alikuwa anaitwa Abraham, Mungu akambadilisha akamwita Ibrahim. Kwa hiyo akalibadilisha jina na akaliinua jina lake. Hakumpa nchi tu, bali alimpa taifa, na mpaka leo ni taifa la Israel. Mpaka leo lipo na mpaka leo linasemeka, kwa kuwa alitii. Mpendwa wangu, ndugu yangu, unatakiwa kulishika neno la Mungu na kuliamini. Si kuliamini tu na kulitia kwenye utendaji. Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Unahitaji sometime kuyafanya matendo ya Mungu, na kuna changamoto zinaokufikia ili Mungu aitazame imani yako, ili Mungu angalie kwamba kuna imani uliyotia kwake. Sometime tunakutana na mambo mengi, unakuta mtu ameshindwa kusimama, anasimama pande mbili, gizani na nuru. Unakuta mtu sometime anaitika, anahitaji, anatembea na irizi huku anahitaji maombi, anahitaji mafuta. Mpendwa, unakuwa umepoteza ramani kama mtoto wa Mungu. Ibrahimu ameamini na kutii, akaondoka na Mungu akabadilisha maisha yake. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia, kujengewa jina au kuinuliwa vinatoka kwa Bwana. Unachohitaji wewe uliyezaliwa mara ya pili, unahitaji kutii na kutembea according to the word of God. Unatakiwa kutii na kutembea sawa sawa na neno la Bwana. Mpendwa, kama hujaokoka na unanisikiliza, unahitaji kuokoka, kwa kuwa hata nyuma ya uzima unaoishi leo kuna wengine uzima ambao ni uzima wa milele, na huyo uzima unao wale waliompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi. Siku wanampokea walipokea uzima, na kama wamepokea uzima, inawapasa wakatembee sawa sawa na agizo ya aliyewapa huyo uzima. Jina la Bwana libarikiwe. Ibrahimu alipotii, Mungu alimuonesha nchi ya Kanaani, akamwambia, tazama mpaka pale macho yako yatakapoishia, nitapakupa hapo, uzao wako utakuwa sawasawa na mchanga wa bahari. Hayo hizo baraka zote zilimfuata kwa kuwa ametii. Mpendwa wangu, ndugu yangu, umeamua kumpa Bwana maisha yako. Unatakiwa uwe na siku ya kumwabudu. Unasema hii ni siku ya Bwana, nahitaji kupokea neno lake. Biblia inasema msikose kukusanyika pamoja na wengine. Kuna wengine hukusanyika kwa kuwa mtumishi fulani ameonekana kanisani. Kwa hiyo mtumishi ni Mungu wako. Kama sio Mungu wako na unamjua Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi, kuomba unajua ni haki yako. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ibrahimu kilichomfanya baba wa imani ni kutii, na Mungu alipomwambia mtoe mwana wako wa pekee alitii. Sometime inakuwa ngoma na inakuwa nguvu kwa wale waliozaliwa mara ya pili kulijenga jina la Bwana au kujenga ufalme wa Mungu. Wengine tunaitika kwa mioyo yetu, lakini moyo wa kusapoti kazi ya Mungu haupo. Ibrahim alimpana mtoto wake wa pekee kama dhabihu. Mungu akasema, nimeona unanipenda, kondoo yuko pale. Si kina kwamba Mungu huhitaji vya kwako, anahitaji moyo wako. Angalie kama moyo wako uko committed kwake, moyo wako kweli ameushikilia. Mambo yanaweza kuwa magumu, mambo yanaweza kuwa yanatisha unayoyapitia, bali nikwambie tu, Mungu hutaka moyo wako, angalie kwamba umeutoa kwake. Haleluya! Yeye ni mwenye baraka zote, anajua wapi anaweza kata njia ukafanyikiwa. Basi kulitii sheria la Mungu vinaendana tena na kujitoa kwenye kazi ya Mungu, vinaendana tena na kutii lile ambalo neno la Mungu linatuambia. Yes, tukiulizana katika ufalme wa Mungu, wewe kama wewe uko unafanya nini? Ni kipi unafanya? Ni kipi unachangia? Sikia, kitu cha kwanza utamwona mtu anampenda Mungu. Kitu cha kwanza anatoa muda wake, anakubali kwenda kukaa kanisani na kuyasikia maneno ya Mungu. Pili, anatoa kile alichonacho. Biblia inasema mahali utajiri wa mtu upo ndipo kwenye moyo wake upo. Kwa hiyo kama moyo wako uko kwa Mungu, utajikuta unajitoa kwa Mungu ipasavyo. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa ni mtu wa pekee ambaye Mungu alikuwa akisema mara moja anasikia mara mbili.
Hivi fikiria, nani mzazi anaweza kuwa na mtoto mmoja kwenye uzee wake akamtoa kama zabihu? Hiyo ni imani kubwa na ikamfanya kuwa baba wa imani. Mpendwa, kuanzia leo mwambie Mungu, niko tayari, nitumie, niongoze, nahitaji uniongoze ikupasavyo, Mungu wa upendo. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu ndo alimuinua Ibrahimu na akambadilishia jina na akampa nchi akaimiliki yeye na uzao wake. Biblia inaniambia alivyokuwa jana huyu Mungu ndivyo alivyo leo na ndivyo atabaki milele. Akubariki, akuinue, aliinue jina lako, ainue jina lako katika kazi unayoifanya, akuinue, akutetee, akutendee makuu kwa jina la Yesu. Ninaomba Mungu anayebadilisha maisha akabadilishe maisha yako, neema yake ikajitukuze zaidi katika jina la Yesu. Unaweza ukaomba katika asubuhi hii, mbele yako ni pazuri, neema ya Mungu ikutangulie, uweza wa Mungu kutangulie, Mungu wa baraka akakuinue, Mungu wa upendo akabadilishe maisha yako, apigane na vinavyopigana na wewe, vilivyokusimamia na vikashindwe katika jina la Yesu. Njia iwe wazi na baraka za Bwana ziwe nawe. Omba, omba mpendwa, omba, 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 omba. Tumeamka na Bwana katika jina la Yesu. Omba.